Kwa furaha na bashasha nyingi ninatamani kuongea na wewe kijana ambaye unanisikiliza wakati huu. Karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukuamsha wewe shujaa. Pengine umewahi kusikia neno Amka Shujaa, lakini wewe mwenyewe haujawahi kujitambua na hujitambui kama wewe ni shujaa. Hebu nikuambie, wewe ni shujaa mkubwa sana. Wewe ni shujaa mkubwa sana, hasa katika suala la kujitunza. Unajua wewe ni kijana, sasa wewe ni shujaa mkubwa sana. Ukijitunza basi kwenye maisha yako utaweza kufanikiwa. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani? Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua ili uweze kufanya mambo makubwa katika ulimwengu huu wa sasa, yaani self awareness. Basi wakati huu ambatana nami katika kipindi cha Amka Shujaa. Ninakuamsha wewe, hasa kwa wewe binti ambayo unanisikiliza, kuhusu kuweza kujitunza. Inaaminika kuwa mwanaume anaivunja bikira ya msichana huwa ana nguvu kubwa sana ya kuathiri maamuzi ya huyu msichana hata baada ya miaka kadhaa kupita. Mwanzo sura 34 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na hii hutokana na agano la damu, blood covenant, ambalo wanakuwa wamelifanya kupitia tendo la ndoa. Usikubaliane na mambo haya unapotafuta mwenzi sahihi wa maisha. Yapo mambo yafuatayo ambayo watu wengi huwa wanayasema. Jambo la kwanza, wako wanaosema ukikutana na msichana au mwanaume ukasikia kumtamani sana kimapenzi, mapigo ya moyo yakaenda mbio sana, basi huyo lazima anatakiwa aje kuwa mke wako au mume wako. Huu ni uzushi, sio lazima. Inawezekana kuwa ni mvuto wa kipepo. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa makini. Kila jambo kwenye maisha yako mtangulize Mungu ili aweze kukusaidia kwenye maisha yako. Lakini pia wako wanaosema ukifanikiwa tu kufanya mapenzi na msichana au mwanaume, basi huwezi kuambiwa wala kusikia kuhusu mtu mwingine. Kuu ni uzushi, lakini pia huko ni kujeruhiwa kwa nafsi. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa makini. Usikubali tu kuingia ingia kwenye mahusiano na mtu yeyote, usikubali tu kujamiiana na mtu yeyote. Ni vizuri uweze kujilinda. Kujitunza inawezekana, ila amua kuwa na huyu Mungu, basi Mungu huyu atakukutanisha na mwenza sahihi. Lakini watu wengi sana wanakuwa na papala papala. Ninakuamsha wewe kijana ambaye ni shujaa, ni vizuri sana uweze kujitunza, jitunze. Lakini pia wako wanaosema mapenzi peke yake ndiyo yanayofanya mahusiano yenu yaweze kudumu. Huu ni uongo mkubwa, lakini pia na ni uzushi na ni kichocheo cha zinaa. Ni vizuri sana kuweza kujitunza. Kama mpo kwenye uchumba, muweze kuombeana na mwisho wa siku muweze kufunga ndoa ili mambo mengine yaende. Lakini msijidanganye kusema kwamba eti kwa sababu ninyi ni wapenzi, pengine na tayari mmeshalipa mahali, basi mnakuwa mnajiachia tu. Mwisho wa siku sasa yatakayowakuta ni kuumizana, na mwisho wa siku mtajikuta hamfiki mbali. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuwa makini. Kila kitu ni vizuri uweze kumtanguliza Mungu ili Mungu aweze kuwasaidia. Jambo lingine ni kwamba wako wanaosema kwamba kadiri mnavyoshiriki katika mapenzi zinaa, ndivyo kadiri mnavyoshabihiana na kila mmoja atapendwa na mwenzie zaidi. Huu ni uzushi na uongo na uwezo wa kuwapotosha, lakini pia ni kichocheo cha kuwafanya ninyi muweze kuingia kwenye zinaa. Na ndio maana unashangaa watu wengi sana wanakuwa wanakuona wewe kama haujihusishi kwenye mambo haya ya zinaa na uasherati, basi wanakuambia wewe haujakamilika. Kwa hiyo ni vizuri uweze kutulia, muombe huyu Mungu. Hata kama atakwambia wewe mshamba, wewe tulia, amini kwamba kuna kitu kikubwa ambacho utapata mbele ya maisha yako. Lakini jambo lingine ni kwamba wapo wanaosema kwamba hakikisha unatumia mapenzi kama njia ya kumfanya mwenzio asione mwingine, yani asimuone mwingine, aone tu wewe, yani akuone tu wewe. Huu ni uongo mkubwa, lakini pia na kichocheo cha zinaa. Kama mtu anakupenda atakuvumilia na mwisho wa siku mtafika kwenye ndoa. Sio kusema kwamba eti kwa sababu tu unamfanyia mambo haya ya kiuzinaa na uasherati basi inaonekana kwamba anakupenda. Hapana. Wako wanaosema kwamba kama umemkosea hakikisha mnafanya mapenzi na mwisho wa siku atakusamehe. Huu ni uzushi wa kipepo na wa kishetani kabisa. Hakuna mambo ya namna hiyo. Kila jambo kwenye maisha mtangulize Mungu. Hayo ni maneno ya uzushi ya walevi, ni maneno ya uzushi ya watu.
Ambao hawajaokoka, ni maneno ya uzushi ya watu ambao hawamjui Mungu. Kama wewe umeamua kwenye maisha yako kumtumikia Mungu, hautakuwa na mambo haya yote, hautakuwa na papala hizo zote. Ni vizuri sana uweze kuwa na maamuzi, kuwa na nguvu ya maamuzi katika maisha yako. Maamuzi ni dira, maamuzi ni dira katika maisha yako. Kwa hiyo sasa, kabla ya kufanya maamuzi, jiulize, unaona nini ng'ambo yako? Unaona nini ng'ambo ya pili? Unaona nini mbele yako? Usifanye maamuzi kwa sababu wengine wamefanya. Elewa kwa nini unafanya hayo maamuzi unayotaka kufanya. Elewa unachotakiwa kufanya ili uweze kuwajibika katika maamuzi sahihi kabisa. Usifanye maamuzi ukiwa umekasirika sana wala ukiwa umefurahi sana. Mshirikishe Mungu kwenye kila jambo. Ukiwa umejeruhiwa au kuumizwa na mwanaume au mwanamke yoyote, basi ni vizuri sana uweze kutulia, muombe Mungu, tulia, muombe Mungu ili akuonekania katika maisha yako. Lakini pia ukiwa umekata tamaa, usifanye maamuzi. Ukiwa katika hali ya hofu na mashaka, usifanye maamuzi. Ukiwa katika furaha, usifanye maamuzi. Lakini pia maamuzi yako yanajengeka katika misingi ifuatayo: katika malengo ulionayo, katika vipaumbele vyako, katika mipango yako, katika familia yako na katika imani yako. Ni vizuri uweze kuamini mambo yafuatayo. Usifanye maamuzi kwa haraka. Usifanye maamuzi kwa kusukumwa na hisia au miemuko ya mwili wako. Hakikisha maamuzi unayoyafanya ni sahihi kwako. Ukiona una ugumu, omba ushauri kabla ya kufanya maamuzi. Tafuta watu wenye uzoefu juu ya jambo unalotaka kulifanya ili waweze kukusaidia na waweze kukushauri, na mwisho wa siku uweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Ninakuamsha wewe shujaa, na ninaamini kabisa wewe shujaa tayari umeshaamka. Naamini kabisa hautatoka kama ulivyokuja. Lakini pia usikate tamaa kwenye maisha yako. Kwenye suala la kutafuta mwenza sahihi lina process ndefu ambayo unahitaji sana kuwa karibu na huyu Mungu. Tunaona jinsi ambavyo Yakobo alivyompata mke. Yakobo alipata mke. Ukienda kusoma Mwanzo sura ya 29 mstari wa 15 anasema, Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili. Jina la binti mkubwa lilikuwa ni Lea na jina la binti mdogo lilikuwa ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika kwa miaka 7 kwa kumpata Raheli. Hivyo ndivyo Yakobo alivyompata mke ambaye ni Raheli. Kwa hiyo sasa kwenye maisha ni vizuri sana uweze kujitoa. Kama umempenda mtu, jitoe kweli kweli, muombe Mungu, ingia kwenye maombi, maombi ya vita, uweze kukutanishwa na mwenza sahihi. Lakini pia tunaona hata jinsi ambavyo Adamu alivyompata mke. Adamu, ukienda kusoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 anasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatwaa ubavu uliotwaa katika Adamu. Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi akaitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hivyo ndivyo Adamu alivyompata Eva. Kwa hiyo tunaona kabisa kwenye suala la kupata mwenza sio kirahisi rahisi tu kama mabinti wengi na kama vijana wengi wanavyohangaika siku hizi. Wengi sana wanakuwa wanaenda kwenye masuala yao ya juu juu. Yaani wewe unampenda mtu kwa kumwangalia muonekano, sura, shepu, uzuri, mguu, mkono, nywele, kichwa, labda umependa sikio au sijui umependa nini, shepu, kiuno, umependa hivi vyote. Lakini hautaki kujishughulisha, Za maombi, hautaki kutumia nguvu kwa habari ya kufanya kazi, kama tunaona jinsi ambavyo Yakobo alivyojitoa kwa miaka 7.
Hautaki kutumia
Nani leo hii, hata kama nikikuuliza swali, nani leo hii angekubali kufanya kazi nyumbani kwa mtu kwa muda wa miaka 7 ili ampate mwanamke? Lakini pia tunaona jinsi ambavyo Yakobo alivyokuwa amefanya. Baada ya kufanya miaka 7, alifanya tena miaka 7 nyingine, kwa miaka 14 kumpata binti ambaye alikuwa amempenda. Wewe leo hii ukimwona tu mwanamke kwa mara ya kwanza tayari. Sasa na ndio maana inakuwa kosa kubwa sana. Hilo ni kosa kubwa sana, watu wengi huwa wanakosea kwa namna hiyo. Lakini pia tunaona jinsi ambavyo Isaka alivyopata mke. Ukienda kusoma Mwanzo sura ya 24 mstari wa 2 anasema, Ibrahimu akamwambia mtumishi wake mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Mstari wa 12, maombi ya mtumishi wa Ibrahimu kwa Mungu ili kujua ni msichana yupi hasa anayetakiwa kuwa mke wa Isaka. Katika suala hili la kutafuta mwenza sahihi, hauendi tu kichwa kichwa, hauendi tu kwa kutumia macho yako wala kwa kutumia kiungo chako chochote cha mwili, bali ni vizuri uweze kuwa na jicho la rohoni, kuwa na macho ya rohoni ili uweze kupata kile unachotaka kupata. Lakini pia tunaendelea tunaona, naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima na binti za watu wa mjini wanaotoka kuteka maji, basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tutua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema, nami nitanywesha na ngamia zako pia, basi huyu awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hiyo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Hivyo ndivyo Isaka alivyompata Rebeka. Kwenye maisha ni vizuri sana uweze kumuomba Mungu.